بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin min kalami Sayyidil Mursalin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. بإذن الله تعالى تجرب leo kumalizia باب الإخلاص وإحضار النية. Tulifikia hadithi ya mwisho aliyorodhesha al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu. Qala rahimahullah: وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Hadithi hii imepokewa na Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema kuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema: intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum hatta awahum almabitu ila gharin fadakhaluhu. Watu watatu miongoni mwa waliokuwa kabla yenu walisafiri usiku ukawapeleka pangoni, bimaana uliwaingilia usiku wakiwa karibu na pango. Fadakhalu, wakaingia ndani ya lile pango, sababu ndio sehemu ambayo waweza kujistiri katika wakati ule kutokamana na mvua na baridi wakati wa usiku, hatari ya wanyama. Kwa hiyo wakaingia pangoni kwenda kulala usiku wao ule. Qala fanhadarat sakhratun min aljabali fasaddat alayhim alghar. Wakiwa wako ndani ya lile pango, kulikuwa na jiwe kubwa katika lile jabali, lilianguka na kufunika mlango au mdomo wa lile pango. Lile jiwe likafunika, ikawa hawawezi kutoka. Giza usiku, jiwe limeanguka katika mdomo wa pango na ni kubwa mno, hawana njia ya kutoka. Faqalu, hao mabwana wakasema na kuambizana baina yao, innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhrati illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum. Wakaambizana kuwa hakuna cha kuwaokoa isipokuwa mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali zenu njema, bimaana mutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali njema mlizozifanya kabla ya hapa. Na hii ni njia moja katika njia za kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Qur'an, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana. Kwa mwanzo wakataja amali njema yao ya kuamini, kisha ndio wakaomba nini? Maghfira. Kwa hivyo yafaa kwa mja kumuomba Allah kwa amali njema aliyoifanya, kukutawassal kwa amali njema aliyoifanya, amali yake yeye, si ya mwenzake. Kwa hivyo wakaambizana hili jambo, kila mmoja akataja amali njema aliyoifanya. Akaanza wa kwanza, qala rajulun minhum, akasema mmoja wao, Allahumma kana li abawani shaykhani kabiran, ewe Mola wangu, nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee, watu wazima.
Hawa wazazi wangu wawili, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan, na nilikuwa mimi simtangulizi yoyote mbele yao katika watu, simtangulizi yoyote mbele yao, la watu wangu wa nyumbani wala mali yangu. Bimaana nilikuwa nikiwaheshimu sana. Ma kuntu uqaddimu alayhima ahadan fi shurbi nasibihima min al-labani alladhi yashrabani, nilikuwa simpi yoyote maziwa ambayo huandalia kabla yao, hata watoto wangu hata mke wangu simtangulizi yoyote, mwanzo na watanguliza wao. Walghabuq shurbu akhir nahar, ni kinywaji ambacho mtu hunywa mwisho wa mchana, yani kama mfano wa asha yake, chakula chake ndio pale amalizia. Kinyume chake ni asabuh, kifungua kinywa, sema asubuhi, asabuh ambao pia huitwa alfutur, chakula cha asubuhi. Qala fanaa bi talabu ash-shajari yawman falam arih alayhima hatta nama, siku moja haja ya kutafuta kuni ilinichelewesha kurudi. Nikirudi nikawakuta wazee wangu wamelala. Tafuta tafuta kuni kule, fika wazee wangu wamelala. Aliporudi hivyo, qala fahalabtu lahuma ghabuqahuma fawajadtuhuma naimaini, nikawakamulia maziwa yao na kuwaletea kinywaji cha usiku, lakini nikifika pale nikawakuta wamelala, wamelala kabisa usingizi wa usiku. Qala fakarihtu an uqidhahuma wa an aghbiqa qablahuma ahlan au malan, sikupendelea kuwasumbua kwa kuwaamsha, na sikupendelea pia upande wa pili kutanguliza yoyote kabla yao kama ilivyokuwa ada yangu. Qala falabithtu walqadahu ala yadi, nilibakia katika na kile kinywaji mkononi mwangu. Afanyaje? Antadhiru istiqadhahuma hatta bariqa alfajru, na wasubiri tu waamke mpaka ikaingia alfajiri. Mara hiyo alfajiri ishapambauka na mimi nimesimama tu pale. Wasibyatu yatadaghawna inda qadamayya, na watoto walia kwa njaa miguuni mwangu, watoto wangu walia kwa njaa, lakini si watangulizi. Fastayqadha fashariba ghabuqahuma, walipoamka wakanywa sehemu yao ya yale maziwa. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafarrij 'anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhra. Kisha huyu bwana hapo akaomba dua, ewe Mola wangu, ikiwa nimefanya hilo kwa ajili ya kukuridhisha wewe, basi tupe faraja katika jambo letu hili, tufariji sisi kwa haya tuliyokuwa nayo, kwa hili jiwe lililofunika mlango wa pango. Bimaana muomba Allah subhanahu wa ta'ala aliondoe lile jiwe. Qala fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruj minhu, jiwe lile likajongea kidogo, lakini hata hivyo hawakuweza kutoka sababu ilikuwa sehemu ndogo, lakini angalau kuanza kuingia hewa, kuvuta pumzi safi, jiwe likaondoka kidogo. Alipomaliza huyu, qala al-akhar, mwingine akasema, Allahumma innahu kanat ibnatu ammi, Allahumma innahu kanat libnatu ammin kanat ahabba an-nasi ilayya wa fi riwayatin kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa. Huyo akasema, ewe Mola wangu, nilikuwa na mtoto wa ammi yangu wa kike, nilikuwa na binti ya ammi yangu na nilikuwa nampenda sana. Katika riwaya nyingine, nilikuwa nampenda mapenzi makubwa wanayopenda wanaume kwa wanawake. Kwa huyo alikuwa amevutiwa na yule binti ya ammi yake. Faaradtuha ala nafsiha famtana'at minni, nikamtamani akanikataa. Maana mimi namtaka, yeye hataki, bimaana kufanya uchafu. Hatta alammat biha sanatun min as-sinin fajaatni fa'ataytuha 20 wa 100 dinarin ala an tukhalli baini wa baina nafsiha fafa'alat. Kisha ikapita muda mrefu, akanijia na shida, nikampa dinari 120 kwa sharti ni kuwa ni starehe na yeye, akanikubalia hilo kwa sababu ya shida alizokuwa nazo. Asema huyu bwana, hatta idha qadartu alaiha, ilipofikia muda wenyewe kuwa kile kitendo sasa naweza kukifanya. Wa fi riwayatin falamma qa'adtu baina rijlaiha, katika riwaya nilipokuwa katikati ya miguu yake, yani tayari ataka kufanya lile tendo la uchafu. Qalat, yule mtoto wa kike akamwambia, ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqqihi, muogope Allah na usiondoe pete ila kwa haki yake. Kinaya ya kuwa usifanye hicho kitendo wakati wa kuwa wewe si hujanioa, si halali. Qala fansaraftu anha, aliposikia neno hilo huyu bwana akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, asema nikajitoa kwake, nikajivuta kando. Wa hiya ahabbu nnasi ilayya, pamoja na kuwa bado ni mtu ninayempenda sana, lakini nikajivuta nyuma. Wataraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha, angalia amempa vipande vya dhahabu 120 vingi, nikamwachia dhahabu niliyompa, nenda nayo, ondoka hapa. Qala Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafruj 'anna ma nahnu fihi, ewe Allah, angalia umuhimu wa ikhlas, ikiwa hili nililolifanya nilifanya kwa ajili ya kutaka uso wako ewe Allah, basi tupe faraja katika hili jambo lililotupata. Fanfarajat as-sahratu ghayra annahum la yastati'una al-khuruj minha, lile jiwe likazidi kusonga tena, lakini bado hawawezi kutoka, kama amebakia mmoja. Waqala athalithu, yule bwana watatu akasema, Allahumma stajartu ujaraa wa a'taytuhum ajrahum ghayra rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahaba. Huyu bwana asema, ewe Mola wangu, niliwaajiri wafanyakazi na nikawapa ujira wao, isipokuwa mtu mmoja miongoni mwao aliwacha haki yake na akaondoka. Bimaana aliwacha mshahara wake akaenda zake. Fathammartu ajrahu hatta kathurat minhu al-amwal, ujira wake nikauwekeza ukaongezeka ukawa ni mali nyingi sana. Bimaana ule ujira kaufanyia kazi. Fajaani ba'da hin, yule bwana akanijia baada ya muda. Faqala ya Abdallah addi ilayya ajri, akaniambia ewe mja wa Allah, nipe ujira wangu, nikuachia hapa ujira wangu, naomba nipe mwenyewe.
Faqultu, nikamwambia, kullu ma tara min ajrika min al-ibli wal-baqari wal-ghanami wal-raqiq, kila unachokiona hapa mbele yako ni ujira wako, ngamia, ng'ombe, mbuzi na watumwa, vyote hivi ni vyako. Faqala ya Abdullah la tastahzi bi, yule bwana akamwambia, ewe mja wa Allah, usinifanyie mzaha, usinitanie, mimi nimekuja kutaka ujira wangu tu niliouacha hapa miaka kadhaa iliyopita. Faqultu la astahzi'u bika, yule bwana akamwambia, mimi sikufanyii utani, sikutanii mimi wala sifanyi istihza. Qala fa akhadhahu kullahu, yule bwana akachukua kila kitu, bimaana bila ya kuacha chochote. Falam yatruk minhu shay'a, hakuacha chochote, kila kitu mbebe. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fafruj anna ma nahnu fi, ewe Allah, ikiwa mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya kutaka uso wako, bimaana uniingize peponi nikuone ewe Allah. Fafruj anna ma nahnu fi, basi tufanyie faraja wa haya tuliyomo ndani yake. Fanfarajat as-sakhratu fakharaju yamshun, jiwe lote likafunuka pale, likaondoka njiani, wakatoka katika pango wanatembea au enda zao. Hiki kisa ndani yake kuna mazingatio makubwa sana, yatosheleza kuwa ukitizama makini katika kisa cha kila mmoja yule aliyemuomba Allah kwa amali yake njema, ndani yake utapata kuwa ile amal ameifanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ikawa ni sababu biidhnillahi ta'ala ya wao kuokolewa katika shida waliokuwa nayo. Na hapa hili tu peke yake tatupa faida, anna al-ikhlasa min a'zami asbabi tafriji al-kurbat. Ikhlas ni sababu kubwa ya mtu kupata faraja kutokamana na majanga. Al-ikhlas min a'zami asbabi tafriji al-kurbat. Ikhlas ni katika sababu kubwa za kumpa faraja mja kutokamana na mazito aliyokuwa nayo na majanga yanayompata. Na hili ukilitizama pia, Allah subhanahu wa ta'ala amewatakabalia washirikina dua yao walipokuwa wakimuomba katika shida kwa sababu ya nini? Ikhlas. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Kwa hivyo wanapopatwa na matatizo katika vyombo vya bahari, wale washirikina humuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtakasia yeye amali zao zote, ile dua ile wakamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awaitikia maombi yao, awaokoa. Akishawaokoa warudi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo al-ikhlas min a'zami asbab tafrij al-kurbat. Kadhalika katika fawaid, bayanu fadli birri alwalidaini wa fadli taqdimihima ala sairi al-ahli wal aqarib. Tubainishiwa hapa fadla ya kuwafanyia wema wazazi wawili, bayanu fadli birri alwalidaini wa fadli taqdimihima ala sairi al-ahli wal aqarib, na fadla ya kuwatanguliza juu ya watu wengine katika jamaa zako, watoto wako, mke wako, jamaa zako wa karibu. Mwanzo wa kutangulizwa ni wazazi wako wawili. Maal asaf, Leo mashtaka yamekuwa mengi sana kutoka kwa wazazi kwa ajili ya watoto wao. Mashtaka yamekuwa mengi sana, na hii ni katika alama za kiyama, min ashrati saa. Kwa maana walioeleza wanaovyoni, antalida al-amatu rabbataha, katika maana moja ya kijakazi kumzaa bwana wake ni kuwa watoto watakuwa waovu kwa wazazi wao, kama vile anavyoamiliana yule bwana na mtumwa wake. Tena awe ni bwana muovu anavyoamiliana na mtumwa wake. Yaani imekuwa hali kuna watoto wawafanya wazazi wao ni kama watumwa wao, namna wanavyowatesa. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na hapa tuko na vijana wengi, na pengine katika sisi hapa wapo hao ambao wazazi wao hushtaki na kulalamika kuhusu wao. Haiwezekani katika maisha yako wewe kufaulu ikiwa mzazi wako hayuko radhi na wewe. Wewe jua hivyo tu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi ya Allah iko katika radhi ya wazazi wawili. Bimaana haina haja usumbuke, wewe hujui ghaibu, mimi na wewe hatujui ghaibu, lakini tuweza kujua Allah yuko radhi na sisi au la kwa kupitia nani? Wazazi wetu na hali yao. So Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alivyotueleza ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Allah zipo katika radhi za wazazi wawili. Kwa hivyo wale wazazi wale wakiwa wako radhi na wewe, basi biidhnillahi ta'ala na Allah yuko radhi na wewe. Na wale wazazi wakiwa hawako radhi na wewe, basi ujue pia Allah amekukasirikia, sababu hadithi wasakhatullah fi sakhatil walidaini, na hasira za Allah zipo katika hasira za wazazi wawili. Ujana saa nyingine wa kudanganya tu, ukajiona mjuaji mjeuri, hakuna kama wewe. Mzazi wako akikwambia kitu za kumjibu tu pale, kumbe ndio laana ya kushukia na hasira za Allah zashuka juu yako. Utafaulu vipi wewe katika maisha yako? Wallahi huwezi kufaulu. Ndio ona watu wengine wapata tabu kweli kweli katika maisha yao, tabu. Kumbe ukiangalia huyo ankosa radhi za wazazi, hawezi kufaulu hata ukienda wapi. Kila unakokwenda ukuta mambo yako yamefungika, hafunguki. Nini? Mzazi wako yuko radhi na wewe? Ili swali jiulize daima, na hasa ikiwa mzazi wako yuko hai, jiulize ili swali, hivi kweli mzazi wangu yuko radhi na mimi? Niliwahi kuambia siku moja hapa, mpigie simu kama yuko hapa, kama waweza kumuona mwambie uko radhi kweli na mimi mzazi wangu, kisha msikie atakwambia nini. Akikwambia mwanangu mimi siko radhi na wewe hivyo ulivyo, basi badilika, badilika, ama sivyo naweza kukuapia wallahi wa billahi wa tallahi, huwezi kufaulu katika jambo lolote. Hakuna mahali utafaulu. Na mwingine ukamwona ni mtu wa kawaida kawaida tu, lakini ni mtiifu mwema kwa wazazi wake, hakuna mfano wake. Ukaona mambo yake Allah amfanyia sali, hata akitembea kwa mguu barabarani Allah atamletea mtu yomjua na gari ubavuni ambebe. Pia hawachwi na Allah mpaka atembee, pia hawachwi. Allah yamletea kila asbab za kumfanyia wepesi. Kwa ufupi, aliyeridhiwa na mzazi wake hapati tabu, huyo hapati tabu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alijiliwa na bwana mmoja. Yule bwana ana dhiki sana, ana dhiki sana. Akamwambia Ibn Abbas, mimi nilikwenda kumposa mwanamke, khatabtu imraa, nilikwenda kumposa mwanamke, farafadhat, yule mwanamke akakataa. Fajaa rajulun akhar fakhatabaha, akaja bwana mwingine akamposa yule mwanamke, faqabilat, yule mwanamke bwana akamkubali. Faqataltuha, kwa ule wivu nikamulia mbali, kwenda kamulia mbali yule mwanamke. Sasa amekuja kwa Ibn Abbas amwambia, mimi nina toba, nitakubaliwa mimi toba yangu kweli?
Ibn Abbas akamuuliza, ummuka hayya, wewe mama yako yuko hai wewe? Qala la. Yule bwana akamwambia la. Akamwambia idhhab, wewe nenda omba istighfar, fanya amali njema, la'alla Allah an yaghfira lak. Yule bwana akaondoka pale. Wale wanafunzi wa Ibn Abbas wakamuuliza, kwa nini umuuliza huyu bwana kuhusu mamake? Kwa nini ukuuliza chochote umuuliza mamake? Akamwambia, inni la a'lamu amalan, mimi sijui amali yoyote ambayo yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, min birri al-um, kama kumfanyia wema mamako. Hakuna amali ambayo yamkaribisha mja zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kama kumfanyia wema mama mzazi. Yani bimaana mpaka yule ameua alikuwa aona Ibn Abbas akimfanyia wema mzazi wake mama huyu, huyu ataingia peponi na Allah atamsamehe. Kwa si jambo dogo. Kwa kadri ya vile unavyoweza jipendekeze kwa wazazi wako, chochote unachoweza kufanya kuwafurahisha. Wewe wajua mzazi wangu yuwafurahi na jambo fulani ambalo ni la kheri, basi jipambe nalo. Mzazi wangu atafurahi akiniona mimi na swali na jamaa kwa wakati wake, katika masomo yangu nina bidii. Fanya basi, fanya akuridhie ili Allah akuridhie, mambo yako yanyooke. Lakini mimi nitamuonyesha, mimi sijui nini, endelea. Kisha furisha mdomo, utasema kabeba mitaa ya kuiba mdomoni. Yule mwivi wa mitaa akitia mdomoni hataki mtu amuone, kwa washindwa huyo na nini nini, amfuria mamake au babake. Wewe ni nani wewe? Wewe wafikiria mzazi wako akuhitajia wewe? Wewe ndio umuhitajia mzazi wako. Yeye hata habari na wewe ana. Maadamu washatekeleza wajibu wako juu yako, basi hilo ndio atakaloulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mimi na wewe tumewafanyia nini kuwaridhisha wazazi wetu? Kwa hapa katika hii hadithi tuwaona kuwa kule kuwafanyia wema wazazi imekuwa ni sababu ya hawa mabwana kupata faraja katika ile dhiki waliokuwa nayo. Na wewe angalia, subhanallah, nani wafikia wema kama huu? Mtu asimama na maziwa usiku mpaka alfajiri yapamboka. Nyinyi muona machezo? Wallahi lau kama ingelikuwa ni mmoja wetu leo, mama hebu amka bana kidogo, kuna maziwa hapa kunwa, ama utaki nitakuwapa watoto bana, itakuwa hivyo. Lakini angalia ile heshima, watu watafautiana shekhe, watu watafautiana katika hili jambo. Kwa nini leo mashtaka yamekuwa mengi? Alafu waweza kushangaa, waweza kumwona yule mtoto anayeshtakiwa ni yule ambaye mashallah pengine mtalib ilmu, wewe umeona enda darasani. Sasa wewe faida yako nini kwenda madarasani? Faida yako wewe nini wakati wazazi wako wafanyia uovu kule nyumbani? Basi utaambiwa mtu mvutaji vutaji mabangi, mlaji mongokaa kule nje kule, labda asumbua, aombee dua. Wengine kule kwa makhurafi usomewa akapewa kombe, kaona ile kumbe iwazidi kuwa mtundu, kila akienda azidi kuwa mtundu, atoa jingine latest. Sasa si ubadilike tu, uwe mwema kwa wazazi wako, uwe mtu wa kheri, kisha angalia Allah atakavyokufanyia mambo yako. Angalia, utafaulu katika dunia yako na akhira yako. Katika fawaid, fadlu at-ta'affufi 'anil haram wa muraqabati Allah wal khawf minhu. Fadla ya mtu kujizuia kutokamana na haramu na kuhisi kuwa Allah amuona na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofanya huyu bwana alipoambiwa ittaqillah, pale pale akarudi nyuma. Ametajiwa Allah akarudi nyuma. Fadlu ta'affufi 'anil haram, fadla ya mtu kujizuia kutokamana na haramu. Wa muraqabati llahi ta'ala, na fadla ya mtu kuwa na muraqaba, kujua Allah yumuona. Wal khawfi minhu, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika katika fawaid fihi ahamiyatu at-tadhkir billah wat-takhwif bihi mahma kana halu al-mukhatabi. Ahamiyatu at-tadhkir billah, umuhimu wa kukumbushana, kumkumbusha mtu kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, wat-takhwif bihi, na kumkhofisha mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mahma kana halu al-mukhatabi, vile itakavyokuwa hali ya yule unayezungumza naye. Hata ukiona ni mtu jambazi nani, mkhofishe Allah subhanahu wa ta'ala, mkhofishe. Huwezi kujua, huenda ikawa ni sababu ya yeye kurudi nyuma. Kadhalika katika fawaid za hii hadithi, fadlul amana, fadla ya kuwa mwaminifu, wa adai huquqi al-ibad, na kutekeleza haki za waja. Fadla ya kuwa mwaminifu na kutekeleza haki za waja, fadlul amana wa adai huquqi llah, wa annaha sababun linnajati fi dunya wal akhirah, na kuwa ni sababu ya kukuokoa wewe kutokamana na majanga hapa duniani na kesho akhira. Kuwa mwaminifu. Wakati mwingine mtu aweza kuwa amewekwa mahali katika kazi, zile pesa zapita mbele yake, akaona si nikichukua hivi nitatajirika, hata kwa siku nikichukua kadhaa, kwa mwezi zitakuwa kadhaa, kwa mwaka zitakuwa kadhaa, yeye ajipangia. Kumbe kila anavyochukua kile cha haramu kile, ndio azidi kupata matatizo, azidi kupata dhiki. Lau kama angelikuwa mwaminifu katika ile kazi yake, basi biidhnillahi taala Allah subhanahu wa ta'ala angembarikia katika kile kichache alichokuwa nacho, mfanyia baraka. Lakini wengi wataka haraka haraka, ataka apate kwa shortcut, ghafla tu yeye anataka maisha yake yambadilika. Tizama amana ilivyokuwa ni sababu ya huyu bwana kujinasua kutokana na majanga aliyokuwa nayo biidhnillah. Kadhalika katika fawaid za hadithi hii, anna min a'zami al-asbab allati tudfa'u biha al-makarih, anna min a'zami al-asbab, katika sababu kubwa kabisa, allati tudfa'u biha al-makarih, ambazo mtu aweza kutumia katika kuzuia mambo mabaya yasimpate na majanga yasimpate, ad-du'a, ni kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, watawassul bi salihil a'mal, na kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali njema. Katika sababu kubwa zinazozuia mabaya yasimpate mja, ad-du'a, kumuomba Allah dua sana, kithirisha kumuomba Allah jalla fi ula. Kadhalika katika fawaid, ithbatu karamati as-salihin biijabati ad-du'a fi al-hal, kuthibitisha karama za watu wema kwa kuitikia maombi yao pale pale. Fafarij anna ma nahnu fi, tupe faraja katika hii dhiki, hii hali iliyotupata, pale pale lile jiwe lasongea pale pale. Ithbatu karamati as-salihin biijabati ad-du'a fi al-hal. Kadhalika kuna faida hapa kama mwaiona, fadlu suhbati as-salihin, fadla ya kusuhubiana na watu wema. Hapa mfano wewe umtembea na watu waovu, kila mtu ajikaribishe na Allah kwa amali yake njema, mwangaliana do, oh vipi bwana, do alikuwa piga mongo kaa kweli wewe. Mwingine mwangalia uvuta bangi kweli kweli, mtakufa ndani. Mwisho anayekufa mwanzo ataliwa, akifa wa pili yule aliyebaki wamla, ndio asalimike, maana hakuna maji hakuna chakula, mpaka mwisho wa kwisha hali ya namna hiyo. Lakini angalia hawa wametembea ni watu wema, wafuatana watu wema, Walipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawatakabalia maombi yao. Kwa ukifuatana na watu angalia wafuatana na nani. Sifuatane na majambazi majambazi bwana. Hata ukipatwa na matatizo basi hakuna wa dua anayekuombea dua, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia faraja katika dhiki uliyokuwa nayo. Kwa hivyo kuna fadhila kubwa katika kutembea na watu wema na watu wa kheri. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kupitia zile dua wanazokuombea hao ndugu zako ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupa faraja katika dhiki uliyokuwa nayo. Na hapa ndio mwisho wa mlango wa kwanza katika Riyaadh swaalihiin, insha Allah taala babu tauba. Mlango huo utakuja kuusoma kuanzia kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.